La kwanza, mradi umechelewa kukamilika kwa wakati. La pili, mradi una matumizi mabaya ya fedha. Leo mradi haujakamilika, wananambia kwamba hela zilizobaki haziwezi kukamilisha mradi. Kwa hiyo hata tukifika mwezi wa 12 hapa nyinyi huduma bado hamtopata, na hela itakuwa imekwisha. Wakati Mama Samia ameleta hela milioni 500 kama alivyopeleka sehemu nyingine, wenzenu sehemu nyingine vituo vya afya vimekwisha na watu wameshaanza kupata nini huduma, nyinyi bado. Na sio kosa lenu watu wa Kwafungo, ili tutawasaidia, si ndio? Lakini pia nilichobaini cha tatu, kuna kupuuzwa kwa maelekezo ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa aliyoyatoa hapa alipofika. Mkuu wa mkoa alishafika hapa aliyenitangulia, manake wajue kwamba aliyeondoka ni Adam Malima, lakini mkuu wa mkoa yule yule yupo. Alitoa maelekezo halmashauri ya Muheza isilete fedha hapa ya kuongeza kwenye mradi ambao una matumizi mabaya ya fedha, lakini halmashauri ya Muheza imeleta fedha hapa milioni 25. Tena juzi baada ya kusikia mkuu wa mkoa anakuja, wameleta milioni 25 tarehe 11 mwezi wa 10. Na baraza letu la madiwani kupitia kamati ya fedha imeruhusu hela hizo zije hapa. Maana yake baraza la madiwani limetumika kuhalalisha haramu kuwa halali. Yaani maelekezo yote aliyotoa mkuu wa mkoa ameweka pembeni kwamba hela zije tena milioni 25. Lakini nyinyi wananchi pia mmechangia hapa, hela ipo milioni zaidi ya 12. Kwa hiyo kabla ya hapa ninavyozungumza, mradi huu umetumia zaidi ya milioni 525 na imeletwa tena milioni 25 zingine, jumla milioni 550, na mradi hautoisha. Na ninaambiwa kuna deni la milioni 34 linatakiwa tena lilipwe. Kwa utakuwa na gharama za milioni 584 na mradi haukamiliki na hauishi. Kwa la kwanza, fedha hizo zilizokuja milioni 25, mkurugenzi, zirudishe kule halmashauri, zisitumike kwenye mradi hapa mpaka tupate maelekezo mengine kutoka serikali kuu, kutoka kwa waziri wa TAMISEMI. Si mnajua waziri wa TAMISEMI nani? Ni Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Au tupate maelekezo kutoka kwa katibu mkuu kwamba Kwafungo wao wanastahili kuongezewa fedha zingine za bajeti na watatuletea mwongozo mpya. Mwongozo niliokuwa nao mimi, kituo hichi kinatakiwa kukamilika kwa shilingi milioni 500, si zaidi ya hapo. Kwa hiyo kama hazitoshi, katibu mkuu TAMISEMI au waziri wa TAMISEMI au waziri wa nchi TAMISEMI atatuletea maelekezo na mwongozo mpya